Hello good people, jana nilizungumzia skills mbili kati ya skills tano ambazo niliahidi kwamba nitazimaliza, skills ambazo zinaweza zikakusaidia uwe mtu bora zaidi. Na jana nilizungumzia skill ya communication, nikiweka ndani public speaking, lakini nikazungumzia pia skill ya sales, uwezo wa kuuza. So skill ya tatu ambayo unatakiwa uhakikishe kwamba unajiongeza kwenye hii skill ni interpersonal skills, uwezo wa kuwasiliana na watu, uwezo wa kukaa vizuri na watu, uwezo wa kujua nani ananifaa, ananifaa kwa lipi na niwezeje kukaa naye vizuri ili aweze kunisaidia. Interpersonal skills. Na ndani yake utajikuta kwamba unajifunza namna ya kukaa na watu ambao ni wagumu, difficult people, lakini pia na kuto kuchukulia watu poa. Interpersonal skills zitakusaidia kwenye swala la networking. Utakapoenda kunetwork na watu, unakuwa unajua kabisa huyu ni mtu wa aina gani, huyu ni sanguine au melancholic, huyu ni mtu ana personality ya namna gani, and how can I deal with such person. Kwa hiyo right now tayari una skills tatu ambazo unatakiwa uzifanyie kazi kabla mwaka huu haujaisha. Communication, public speaking ikiwa ndani yake, and then sales, uwezo wa kuuza, na ya tatu is interpersonal skills. Tarehe 29 Novemba, Tanzania Business Forum 2025. Kama wewe ni mjasiriamali, ni business owner, unataka kuexhibit, wewe ni sponsor, you want to connect with the audience ambayo tutakuwa nayo pale JNICC Dar es Salaam, basi we can get into contact ili tuweze kufanya kazi pamoja. Tarehe 29 Novemba, JNICC Dar es Salaam, Tanzania Business Forum 2025. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.